Kunako mwaka 2020 tuligundua jumla ya wagonjwa 130. Mwaka 2021 tuligundua jumla ya wagonjwa 89 wa ukoma. Mwaka 2022 tuligundua wagonjwa 98. Mwaka 2023 tuligundua wagonjwa wa ukoma 83, na mwaka jana uliopita mwaka 2024 tuligundua wagonjwa 60. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Zanzibar tunapiga hatua katika kutokomeza ugonjwa huu wa ukoma katika jamii yetu. Mkoa ambao unaongoza kwa kuwa na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa ukoma nao ni mkoa wa Kusini Unguja, ambao bado ni miongoni mwa mikoa 13 ambayo ipo Tanzania inaongoza kwa maambukizi mengi ya ugonjwa wa ukoma, na tunapata wagonjwa wengi kutoka katika mkoa huu wa Kusini. Ndugu mgeni rasmi, mkoa ambao una maambukizi machache kabisa ya ugonjwa wa ukoma ni mkoa wa Kusini Pemba, ambao unaripoti mgonjwa mmoja tu kwa mwaka 2024.
Dawa tunatoa, tuhakikisha tunakwenda kila nyumba wanapata dawa za kuwaepusha vijana wetu na maradhi ya minyoo na matende vile vile. Kwa hiyo tuendelee kutumia hizi fursa, kwa sababu mbele huko Mungu akipenda, kama ulikuwa uyapata ya maradhi kwa sababu ya hizi dawa tunakupeni, itakusaidieni kukupeni kinga, kwa sababu chanjo ya maradhi haya bado hazijapatikana. Kwa hiyo tuendelee kutibiana. Kitu cha umuhimu, ukijisikia tu una dalili za awali, tumbo linakuuma, homa homa za hapa na pale, au unatapika kwa wale watoto, basi pengine ni wakati wa kufika kwenye kituo cha afya ukatizamwa na kitu gani ili tuweze kukusaidia kabla hujapata ya maradhi yakaanza kukuathiri na pengine yakakupa ulemavu au kukuondoa katika ulimwengu huu.
Maradhi haya duniani kote yanawaathiri watu wasiopungua bilioni 1.5. Kwa hiyo ukiangalia ulimwengu unakaribia kuwa na watu bilioni 8. Maana yake unazungumzia karibu nusu, robo ya watu wote duniani. Basi mmoja katika kila wanne ana magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Ni watu wengi sana. Magonjwa haya yanasababishwa na vimelea vya aina tofauti. Kuna yale ambayo yanasababishwa na bakteria, virus au virusi, parasite na vimelea vingine mbalimbali. Lakini si maradhi yote ambayo tuko nayo Zanzibar. Tunayo machache. Lakini hayo machache tulionayo bado ni janga kubwa sana kwa upande wa Zanzibar. Tuna maradhi ya kichocho, maradhi ya matende, minyoo ya tumbo, kichaa cha mbwa, tuna upele kwa maana ya scabies, tuna ukoma, tuna maeneo machache ambayo kuna maradhi ya vikope au tunaitwa trachoma, na mengine machache ambayo tunayo kwa Zanzibar. Kwa hiyo ni maradhi ambayo kwamba yanaisumbua sana jamii, na serikali inafanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha kwamba maradhi hayo tunayadhibiti au tunayatokomeza pale inapowezekana.
Kitu gani tunatakiwa tuchukue pindipo tutakapotafunwa kwa bahati mbaya na mbwa au mbwa mwenye kichaa cha mbwa? Kubwa ambalo sisi tunatakiwa tuhakikishe tunakiosha kidonda kile kwa maji ya sabuni yenye kutiririka kwa dakika 15.